Naam, hamjambo wanafunzi wa darasa la 8 na hata wa kidato cha 4 ambao wananitazama kwenye Elimu TV Live. Leo hii nimekuja hapa kama desturi ili tuweze kusemezana kuhusu lugha ya Kiswahili na jinsi tunavyojua kwamba lazima tuweze kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa darasa la 8 na hata kidato cha 4. Kwanza naitwa Mwalimu Wanjala Godfrey kutoka shule ya msingi ya La Salle maeneo ya Karen. Nafunza Kiswahili kwa miaka kadhaa sasa na nimeweza kuwaandaa wanafunzi wengi tu na wakafanya vizuri. Kwa hivyo iwapo utakuwa makini, uwe mtulivu pale ulipo, uwe na kalamu, uwe na karatasi, natumai kwamba mwisho wa kipindi utakuwa umejifunza moja au mawili na ikiwezekana hata mengi sana. Kuna janga la corona ambalo limeleta mshike mshike katika dunia nzima, na kwa hivyo ndio sababu haswa tumechukua jukumu hili ili kuwajulisheni nyinyi wanafunzi mkiwa nyumbani kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali, na kwa hivyo natumai kwamba sisi pia tutazidi kusonga ugali hata iwapo mwiko umevunjika. Kwa hivyo iwapo kwa makini pale nyumbani, ningependa kutoa tahadhari kwamba ili kupambana na janga hili la corona, na wahimiza wanafunzi kama kawaida tunawe mikono pale nyumbani, tujiweke safi ili angalau tutakapofungua shule, inshallah Mungu akipenda, sote tutakuwa salama na hakuna atakayekuwa labda ametuacha ama amelazwa hospitalini. Baada ya kusema hayo, leo hii tumeandaa kipindi cha Kiswahili, somo la Kiswahili kuhusu hotuba ambayo ni insha, hotuba ambayo ni insha. Iwapo muda utaruhusu, vile vile tutapitia japo kwa uchache, maana wengi wa wanafunzi wamesema kwamba mwalimu, pitia kidogo malipo, msamiati wa malipo hapa na pale. Tunatumai kwamba mwisho wa kipindi kutakapokuwa na muda, sitakuwa na budi ila kwa uchache kugusia kuhusu msamiati wa malipo ili wanafunzi wote waweze kunufaika. Hotuba ni nini? Katika shule zetu pale skulini tumekumbana na mwalimu mkuu kwenye gwaride, tumealikwa hapa na pale kwenye vikundi vyetu pale shuleni kuweza kuzungumza na wanafunzi wenzetu. Na ukifika pale shuleni kwenye gwaride, mwalimu mkuu akija atawaamkua, kisha kuna maneno atakayozungumza. Yale maneno iwapo yatakuwa rasmi, basi mwalimu huyu huenda akawa anawahutubia. Vile vile iwapo utaalikwa labda kuzungumzia wanafunzi wa darasa la 8, wanafunzi labda viongozi wa wanaskauti shuleni, yale mazungumzo kwa jumla utakuwa unatoa hotuba. Lakini katika mitihani yetu hotuba huja na kaida fulani, huja na sheria ama kanuni fulani ambazo mwanafunzi sharti azingatie anapoandika hotuba hiyo. Kwanza ni muhimu kujua kwamba anayetoa hotuba anaitwa hatibu. Anayetoa hotuba anaitwa hatibu. Iwapo mimi kama mwalimu nimekuja darasani, nimekusanya wanafunzi, labda viongozi wa shule, ningependa kuwazungumzia kuhusu umuhimu wa kudumisha nidhamu miongoni mwa viongozi kabla hatujawahubiria wanafunzi wengine nidhamu. Basi mimi nitakuwa hatibu nitakapokuwa nikitoa hotuba hiyo. Wale wanafunzi wanaonisikiza pale darasani wataitwa hadhira. Hadhira.
Kwa hivyo hadhira ni watu wanaomsikiliza hatibu anapotoa hotuba. Katika ufafanuzi, hotuba ni mazungumzo rasmi. Mazungumzo rasmi. Hotuba ni mazungumzo rasmi yanayotolewa na mtu mmoja kwa watu wengine. Narudia tena, hotuba ni mazungumzo rasmi yanayotolewa na mtu mmoja kwa watu wengine. Tumesema kwamba yule atakayekuwa akitoa ile hotuba tunamuita hatibu, na wale watakaokuwa wakisikiliza hotuba hiyo wataitwa hadhira. Kuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukatoa hotuba, aidha katika mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo maeneo ambayo hotuba hutolewa ni pamoja na kwenye mikutano ya kisiasa, mikutano ya kisiasa ni muhimu sana kujua hivyo. Wakati wa siasa miaka mitatu iliyopita tuliona viongozi wa kisiasa wanakuja kwenye makongamano ya hadhara, wanatoa ahadi zao kwa wananchi, wanawalika vitu hivi na vile. Basi tunasema kwamba walikuwa wakitoa hotuba za kisiasa. Pili, pia hotuba huweza kutolewa shuleni wakati ambapo mwalimu mkuu au mwalimu yeyote anawazungumzia wanafunzi katika kongamano rasmi. Mathalan, siku ya kufunga shule, siku ya kuwatuza wanafunzi shuleni, pia kunaweza kukawa na hotuba. Na vile vile mwanafunzi mmoja anaweza akazungumza na wanafunzi wengine ili kuwajulisha kuhusu suala fulani ambalo wanapaswa kutilia mkazo. Tatu, pia hotuba hutolewa katika warsha ama hafla mbalimbali za kijamii na kadhalika. Ili hotuba kuwa mwafaka, ili hotuba kuwa mufti, haswa katika mtihani wa kitaifa, ni mambo gani ambayo mwanafunzi anapaswa kutilia maanani, haswa ikizingatiwa kwamba tunajiandaa katika mtihani wa kitaifa tukiwa pale nyumbani? Ni mambo gani ambayo mwanafunzi anapaswa kutilia maanani au mkazo ili kufanya hotuba iwe nzuri? Jambo la kwanza ni muhimu kujua kwamba hotuba zote lazima anayehotubu ama hatibu afuate itifaki. Je, itifaki ni nini? Itifaki ni kufuata vyeo au mamlaka ya hadhira unayoihutubia wakati unapoiamkia ama unapoiamkua. Kwa mfano, iwapo hadhira yako ina tuseme waziri wa elimu, ina katibu mtendaji wa elimu na kadhalika, ni lazima mwanafunzi katika kuandika insha aanze kwa kumwamkua yule ambaye ana cheo cha juu zaidi na afuate ule utaratibu hadi Yule ambaye labda ana cheo cha chini zaidi, na mara nyingi huwa ni wanafunzi iwapo ni mazingira ya shule. Kwa mfano, tuseme mwanafunzi amealikwa kuwahutubia wanafunzi wa darasa la 8 kuhusu umuhimu wa kudumisha nidhamu shuleni. Kwenye ukumbi wa mkutano huo kuna mwalimu mkuu, kuna naibu wa mwalimu mkuu, kuna walimu na hata kuna wanafunzi, na labda kuna viongozi wa wanafunzi. Mwanafunzi lazima kwanza ataanza kwa kumsalimia mwalimu mkuu ambaye ana cheo cha juu zaidi, kisha naibu wa mwalimu mkuu iwapo yupo, kisha walimu iwapo kuna walimu kwenye kongamano hilo, na mwisho wanafunzi iwapo pia wanafunzi wamehudhuria. Kwa hivyo atasema mwalimu mkuu, koma, naibu wa mwalimu mkuu, koma, walimu na wanafunzi wenzangu. Mwalimu mkuu, koma, naibu wa mwalimu mkuu, koma, walimu na wanafunzi wenzangu. Kwa hivyo ni muhimu sana mwanafunzi kufuata itifaki ama utaratibu wa vyeo vya wale wanaohudhuria mkutano ambao anakusudia kuhutubia. Ni jambo muhimu sana. Jambo la pili ambalo pia ni muhimu sana, wakati wote katika hotuba wakati uliopo hutumika. Kwa hivyo kiambishi cha wakati na hutumika. Kiambishi cha wakati uliopo na hutumika. Kiambishi cha wakati uliopo na hutumika. Mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu na wanafunzi, hamjambo. Ninachukua fursa hii. Ninachukua fursa hii. Ninachukua fursa hii ama natwaa fursa hii kuwazungumzia kuhusu umuhimu wa kudumisha nidhamu shuleni. Kwa hivyo aghalabu, mara nyingi, mara kwa mara, kiambishi cha wakati uliopo na kitumike mwanafunzi anapotoa hotuba. Mwanafunzi anapotoa hotuba ama anapoandika insha ya hotuba. Si kwamba ni makosa mwanafunzi kutumia nyakati nyinginezo iwapo hilo swali la insha litaruhusu, haswa iwapo ni hotuba ambayo inaripotiwa tu, labda ilitolewa na mwafulani, wewe ukapewa jukumu la kuandika kutumia usemi wa taarifa, lakini iwapo ni usemi halisi, basi wakati uliopo ni sharti utumike. Kwa mfano, ninamshauri mwepuke ukimwi, mwanafunzi huenda akasema hivyo. Na waomba tuheshimiane, ninamtakia labda siku njema, mambo kama hayo. Lazima wakati uliopo utumike. Jambo la tatu, nyakati ama wakati unaotangulia huweza kutumika wakati wa kurejelea tukio au matukio ya awali. Ni lazima maelezo yawe katika usemi halisi. Katika hotuba unazungumza na wanafunzi, kwa hivyo unatoa taarifa, unawapa wanafunzi mazungumzo fulani. Mimi waziri wa elimu nimeitwa na shule fulani, labda shule ya bidii, kuwazungumzia kuhusu umuhimu wa kufanya bidii katika masomo. Mimi nitakuwa natumia usemi halisi kwa sababu ni maneno yangu ya moja kwa moja ninayozungumza, si kwamba naripoti kisa fulani, naripoti mambo ya mtu fulani, hapana. Nataja mambo yangu mie. Kwa hivyo kwa aghalabu utagundua kwamba kuna Kuna dhana ya usemi halisi inajitokeza, ndio maana mara nyingi tunawahimiza wanafunzi watumie alama za kunukuu ili anayesoma atambue kwamba ni hotuba na usemi halisi umetumika na wala si usemi wa taarifa. Kwa wale wanaojiunga nasi, mada ni hotuba, darasa la 8, Elimu TV Live. Kwa natumai kwamba una kalamu na karatasi unaandika mahali masuala haya muhimu tunayozungumzia, ili utakapokuwa unajiandaa katika mtihani wako wa kitaifa usije ukachanganyikiwa ama ukajikanganya mwenyewe kwa kutumia lugha isiyofaa ama taratibu ambazo haziambatani na uandishi wa hotuba. Vile vile kama insha nyingine yoyote ile, ni lazima matumizi ya fani mbalimbali za lugha zijitokeze katika uandishi wa insha ya hotuba. Tunatambua kwamba mara nyingi pale shuleni walimu wetu wametushauri kwamba tutumie methali katika insha, tutumie tashbihi katika insha, tutumie semi na nahau katika insha, tashihisi, tutumie tanakali za sauti. Vile vile katika uandishi wa hotuba ni lazima kama ibada kwamba mwanafunzi anahimizwa atumie tamathali za lugha ama fani mbalimbali za lugha ili kuikuza na kumtia mshawasha yule anayesoma insha yako ama hotuba hiyo, kwanza asome yote na vile vile ashawishike kukutuza alama ambazo ni bora kwa ajili ya mtihani wako. Ni kwa jinsi gani mwanafunzi anaweza akatumia tamathali za usemi ama za lugha katika hotuba? Mojawapo ambayo inatumika sana ni maswali ya balagha. Maswali ya balagha. Haya ni maswali ambayo huulizwa na hatibu, ila maswali hayo hayahitaji majibu. Rudia tena. Mojawapo ya fani za lugha ambazo mwanafunzi anapaswa kutumia ni maswali ya balagha, na aghalabu maswali haya huwa hayahitaji majibu, lakini humpa msomaji ile taharuki ya kutaka kujua, je, haya maswali katika kisa kizima, katika hotuba hii yatajibiwa vipi? Kwa mfano, wanafunzi wenzangu, ni nani atakayekuja ayanadhifishe mazingira yetu? Na je, tusipodumisha usafi, dunia hii itaelekea wapi? Maswali kama haya huwa yanaongeza ladha, yanatia ladha katika insha husika ama hotuba husika, na mara nyingi yatakupelekea wewe kujizolea alama nyingi zaidi kuliko mwanafunzi aliyeandika insha chapwa, ambaye ameandika insha isiyokuwa na mapambo yoyote yale. Pia ni muhimu kutambua kwamba sawa na binadamu yeyote yule, unapojenga nyumba lazima uanze kwa msingi imara. Baada ya kuchimba msingi, utatafuta vifaa vya kutosha, utaanza kwa labda saruji, mchanga, mawe, ili nyumba yako iwe thabiti. Kisha polepole utaanza kuijenga, kutakuwa na ukuta makiambaza, kutakuja kuwa na paa, na mwishowe nyumba yako itakuwa imekamilika. Insha zote za darasa la 8 na hata kidato cha 4 ama shule za upili lazima zijengwe kwa utaratibu utakaomwezesha msomaji au mtahini kupata mtiririko wa mawazo unayozungumzia, kupata mtiririko wa hoja unazotoa. Ni makosa kwa mwanafunzi kuandika insha anaanza na hoja ya pili Kisha aruke hoja ya sita ambayo inapaswa kuwa hoja labda ya tatu. Kwa hivyo ni muhimu kujenga insha yako kwa kufuata utaratibu fulani. Mwili wa binadamu una kichwa na una kiwiliwili, labda una hatima kule chini ya miguu, labda kule nyayoni. Vile vile insha zote lazima ziwe na sehemu nne hivi. Sehemu ya kwanza haswa katika insha hotuba ni kichwa. Ni kichwa. Sehemu ya kwanza haswa katika insha ya hotuba ni kichwa. Je, kichwa hiki kinapaswa kuwa vipi? Je, kichwa hiki kinapaswa kuwa vipi? Kichwa au anwani ukipenda katika hotuba huonyesha kiini au lengo kuu la hotuba, na hata wakati mwingine anayehotubu pia hutambulishwa pale. Tunasema kwamba vichwa vingi vya insha visizidi maneno sita, lakini kuna baadhi ya insha ambazo tunamruhusu mwanafunzi asitishe ama azidishe maneno sita. Azidishe maneno sita, mathalan hotuba, kumbukumbu kwa shule za upili na kadhalika. Kwa mfano, kichwa kinaweza kuwa tu hotuba ya kuwakaribisha wanafunzi katika muhula wa pili. Hotuba ya kuwakaribisha wanafunzi katika muhula wa pili. Hotuba kama hii inaweza kutolewa na tuseme mwalimu mkuu au naibu mwalimu mkuu ama hata kiranja mkuu wa shule iwapo wale wengine hawapo. Maana kuna baadhi ya shule ambazo zimewapa nguvu kweli hawa viranja na wana uwezo wa kuwakaribisha wanafunzi katika hata ufunguzi wa muhula ama hitimisho la muhula. Sisemi kwamba ni dhambi kubwa sana kutoandika kichwa, lakini iwapo binadamu hana kichwa, binadamu huyu hana uhai. Kwa hivyo kichwa humwezesha mtahini kuwa na picha ya mwanzo, kuchora taswira ya namna insha yako itakavyokuwa, na ataweza kupata labda penyenye fulani kuhusu, je, hotuba yako itakuwa inazungumzia nini? Je, inawakaribisha wanafunzi? Je, inahimiza uhifadhi wa mazingira? Je, inawaonya wanafunzi dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na mambo kama hayo. Sehemu ya pili ni utangulizi. Hii sehemu ni muhimu sana katika uandishi wa insha. Narudia tena. Sehemu ya pili ni utangulizi, introduction. Sehemu hii ni muhimu sana katika uandishi wa insha. Utangulizi, utangulizi. Sehemu hii ni muhimu sana katika uandishi wa insha. Ni muhimu kwa sababu utangulizi, kwa sababu huwa inatoa picha kamili kwa mtahini kutambua, je, mwanafunzi huyu ana uelewa wa insha ya hotuba. Kwa sababu hapa ndipo mtahini atakutoa alama aidha za mtindo na muundo wa insha hiyo, haswa iwapo mtindo wako hautaafiki vigezo vya itifaki nilivyotangulia kusema, ama iwapo havitaafiki maamkizi. Je, utangulizi unapaswa kuwa na nini haswa katika insha? Utangulizi unaipa hadhira uwezo wa kumjua hatibu, kujua lengo la hatibu kuwa pale, Na vile vile kujua hatibu atahutubu kuhusu nini. Kwa mfano, wewe ni mkuu wa wanaskauti katika tarafa fulani ama katika kaunti fulani, umealikwa kutoa hotuba kuhusu umuhimu wa wanafunzi kukumbatia wanaskauti shuleni. Katika utangulizi ambao aghalabu huwa aya ya kwanza na ikiwezekana aya ya kwanza nzima, utaanza kwa kuamkua ama kuiamkua hadhira ama wale wanaokusikiliza kwa kusema labda mwalimu mkuu, koma, naibu wa mwalimu mkuu, walimu na wanafunzi, hamjambo, alama ya kiulizi. Hamjambo, alama ya kiulizi. Kisha utaanza kwa kuwaeleza kwa nini umewaita katika mkutano huo, wamekuja wafanye nini? Labda wakusikiliza. Na je, wanachosikia ni kipi? Nimewaiteni hapa kuwaeleza umuhimu wa wanafunzi wetu kujiunga na idara ya wanaskauti shuleni. Utakapowaeleza wanafunzi kauli hiyo, moja kwa moja watajua kwamba lengo kuu la mtahini hapa ama lengo kuu la hatibu hapa ni kutushauri kuhusu umuhimu wa wanaskauti shuleni. Kwa hivyo watakuwa washapata picha halisi ya je, ni kitu gani ambacho unazungumzia. Vile vile kwenye utangulizi utapata fursa ya kueleza ueledi wako wa uelewa wa hotuba, na vile vile huwa inaleta mnato fulani kwa mtahini namna unavyotanguliza insha yako. Waziri wa elimu, koma, naibu wake na wananchi wote mliojumuika hapa, na wasabahi nyote, hamjambo. Hilo huwa ni balagha, maana halijibiwi, alama ya kiulizi. Nimesimama kadamnasi kuwajulisha ama kuwaeleza athari za matumizi ya dawa za kulevya katika kijiji chetu cha Songa Mbele. Nawashukuru sana kuacha 50 zenu za siku na kuja hapa shuleni ili kunisikiliza. Natumai kwamba baada ya hotuba yangu vijana wengi ambao wamejihusisha na matumizi ya mihadarati watanufaika na kujitenga na huruka hizi mbili. Kituo. Hiyo ni aya ya kwanza, itakusaidia sana haswa katika mtihani wa kitaifa. Pili, tuseme kwa mfano umealikwa kutoa hotuba. Hili ni swali la insha, labda KCPE, kutoa hotuba kuhusu athari za uchafuzi wa mazingira katika shule zetu. Umealikwa kutoa hotuba kuhusu athari za uchafuzi wa mazingira katika nchi ya Kenya ama hata labda katika dunia nzima. Swali ni je, utangulizi utakuwa vipi? Lazima kwanza uelewe hadhira ni ya kina nani. Je, hadhira ina watu waliokuzidi katika cheo au la? Iwapo wapo unawajua. Iwapo ni uhifadhi wa mazingira, kunaweza kuwa na waziri wa mazingira, Kunaweza pia kuwa na waziri wa afya. Kunaweza pia kuwa na katibu mtendaji katika Wizara ya Afya, na vile vile kunaweza kuwa na wageni wengine ambao ni mashuhuri na wanashughulika sana na shughuli za kuhifadhi mazingira katika Jamhuri ya Kenya ama hata labda dunia nzima. Kwa hivyo tutasema waziri wa mazingira Bwana Songa Mbele, iwapo namjua kwa jina, katibu mtendaji wa Wizara ya Afya Bwana Kazikwisha, koma, wazazi wote walioko hapa na wananchi kwa jumla, salam alaikum. Natumai nyote mu wazima kama kigongo na buheri wa afya. Mie ni mzima kweli kweli. Kisha unawaeleza kwamba umewalika pale ili kuwapa taarifa ama kuwaelezea kuhusu athari za matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana, na unaanza hotuba yako. Huo ni utangulizi. Kisha sehemu ya tatu ya insha yako, na sehemu hii ni muhimu sana kwa sababu inabeba maudhui. Inabeba maudhui. Maudhui ni kile haswa utakachoandika, ni kile haswa kitakachoijenga insha yako, ni kile haswa kitakachokutuza alama. Maudhui. Katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, maudhui hubeba alama 20. Kwa hivyo ni sehemu muhimu sana, haswa ikizingatiwa kuwa ni sehemu hii ndio itakayokupa uwezo wa kupita mtihani wa darasa la 8 lugha ya Kiswahili ama hata kufeli. Je, sehemu hii ya mwili ama kiwiliwili ina yapi na huwa inazingatia haswa nini? Sehemu hii ya mwili ama kiwiliwili ina yapi na huzingatia nini? Kwa ufupi ni sehemu ya yaliyomo. Ni sehemu ya yaliyomo. Ni sehemu ya yaliyomo. Yaliyomo. Insha yako ina yapi? Insha hii inazungumzia nini? Sehemu ya kichwa, sehemu ama mada, sehemu ya utangulizi huwa inatupa sisi kama watahini utangulizi tu kujua mwanafunzi huyu ana kichwa. Lakini iwapo ana kichwa, je, kando na kichwa ana kipi kingine ambacho ni muhimu sana? Je, kichwa hiki kimebeba nini? Ndio haswa kiwiliwili. Maudhui ama yaliyomo ama kiwiliwili ndiyo haswa yatakayotaja zile athari moja baada ya nyingine za matumizi ya dawa za kulevya. Wanafunzi nyumbani, labda unaweza ukataja zile athari tatu, mbili ama nne iwapo unazijua za matumizi ya dawa za kulevya. Nadhani unataja athari hizo, labda unamtajia mama au dada au mwenyewe, au pia unaweza ukaziandika mahali kwenye karatasi. Maana baada ya hapa natumai kwamba utaandika insha moja ya hotuba na itasahihishwa na mwalimu wako shuleni. Naam, najua umefanya hivyo. Kwanza tuseme athari za matumizi ya dawa za kulevya. Mojawapo ni magonjwa mbalimbali. Tunajua sigara husababisha saratani ya mapafu. Tunajua kwamba unywaji wa pombe haramu mathalan chang'aa huleta pia magonjwa mengi tu ikiwemo saratani. Vile vile dawa za kulevya zimeleta mifurugano, rabsha, zahama miongoni mwa jamii katika Jamhuri ya Kenya.
Wazazi wanazozana, watoto wanazozana, katika sehemu za kazi watu wanazozana kwa sababu labda mtu amepiga mvinyo, amelewa. Hiyo ni mojawapo ya athari ya dawa za kulevya. Tumeona baadhi ya watu wanagongwa na magari barabarani kwa sababu tu alikuwa amekunywa pombe akalewa na akashindwa kuvuka barabara. Tumeona watu wengi wakipewa talaka katika ndoa. Wanafunzi wengi tu wameacha masomo shuleni labda kwa sababu ya athari ya dawa fulani, labda bangi, mandrax na kadhalika. Kwa hivyo zile athari utakapokuwa ukizitaja utakuwa unatujengea maudhui. Kwa hivyo utakuwa kwa ufupi unajenga kiwiliwili au mwili wa insha yako ama yaliyomo kwenye insha yako. Kuna hatari fulani haswa mwanafunzi anapojenga maudhui ama kiwiliwili ama niseme yaliyomo kwenye insha ya hotuba ama insha yoyote ile ya maelezo. Tunawashauri wanafunzi kwamba hoja moja ibebwe na aya moja. Kwa hivyo ni hatia labda katika usahihishaji wa insha, iwapo mimi kama mwalimu nitakumbana na hoja mbili katika aya moja. Kosa ni lipi? Kwamba nitachukulia kuwa hoja moja, na kwa hivyo alama nitakazo kutuza zitakuwa finyu sana. Mwanafunzi ambaye labda zile hoja mbili angezitenga katika aya mbili na atoe maelezo ya kina, mwanafunzi yule huenda akapewa alama zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo kila hoja ibebwe na aya moja, na ile aya tulivyosema awali isikose tamathali za lugha, isikose angalau methali, labda methali huna, isikose tashbihi, tanakali za sauti, tashihisi, vihisi na kadhalika. Na pia isikose alama za uakifishaji, alama haswa alama za hisi ama viingizi ni muhimu sana katika uandishi wa insha. Vile vile sehemu ya mwili itamsaidia mtahini ama atakayekuwa akisoma insha yako kuelewa, je, mwanafunzi huyu ana uwezo wa kufikiria na kubuni hoja haraka? Swali la kwanza hilo. Pili, je, mwanafunzi huyu ana ufahamu upi kuhusu masuala ibuka katika jamii? Leo hii kuna janga la corona. Si ajabu upewe insha kwamba jadili athari za janga la corona, hasa wanafunzi wa shule za upili. Mwanafunzi anapaswa kuwa na uelewa mpana kuhusu masuala yanayoibuka na zile athari zinazoikumba jamii kutokana na masuala hayo ibuka. Unaweza ukapewa hotuba kuhusu athari za ukeketaji katika jamii, umuhimu wa elimu ya mtoto msichana katika jamii, vita dhidi ya ugaidi. Labda umeambiwa wewe ni afisa wa usalama wa tarafa, unaenda kuwahutubia maafisa wa kijeshi kuhusu athari za ugaidi katika ulimwengu wa leo, ama hata wakazi tu wa kijiji fulani labda wakashambuliwa miaka fulani iliyopita, na unawapa tahadhari ili wasije wakapatwa na hatari hiyo. Kwa hivyo ni muhimu pia katika sehemu hii ya mwili mwanafunzi kuwa na uelewa mpana kuhusu masuala ibuka, maana aghalabu insha nyingi za hotuba hulenga masuala ibuka, haswa za shule za upili. Katika shule za msingi, haswa darasa la 8, mwanafunzi anapaswa kuwa na ufahamu mkubwa kuhusu mambo yanayomzunguka. Insha hii imetahiniwa karibu mara 4 kwenye mtihani wa kitaifa darasa la 8 KCPE, na katika hali hizo zote wamejadili katika Kuhusu mazingira yanayomzunguka mwanafunzi, labda kuhusu wanafunzi wenzako unawapa hotuba ama walimu. Na kile ambacho ni muhimu kujua ni kwamba huenda pia wakataja mambo yanayokuathiri katika mazingira yako ya hapo shuleni ama pale nyumbani. Kwa mfano, usafi wa shuleni, usafi wa mwili, dawa za kulevya shuleni, utovu wa nidhamu pale shuleni na masuala mengine kama hayo. Sehemu ya mwisho ya insha yeyote ile huwa ni hitimisho ama hatima ya insha. Huwa ni hitimisho ama hatima ya insha. Je, hitimisho ya insha huwa na muhimu gani? Kwanza, ifanye iwe ya kuvutia sana. Kwa nini iwe ya kuvutia sana? Kwa sababu kule kwetu nilikozaliwa tunasema kwamba chungu huvunjika kikiwa pale langoni. Unaweza ukaja na maji kichwani kutoka ulikoyateka maji hayo, ukafika nayo kwenye lango kuu la boma, ukaingia nayo kwenye lango, kufika pale langoni kwenye mlango wa kuingia ndani ya nyumba, kile chungu kikavunjika na maji yakamwagika. Kwa hivyo ni muhimu sana hatima ya insha yako unapohitimisha ni muhimu iwe ya kuvutia. Ikiwezekana mwanafunzi anaombwa kutoa ushauri. Mwanafunzi anaombwa kutoa ushauri. Anaweza akatoa pendekezo. Anaweza akatoa pendekezo. Anaweza pia akatoa onyo kwa hadhira. Kwa mfano, insha yako imejikita katika masuala tuseme ya ndoa za mapema miongoni mwa watoto wasichana ama watoto wa kike. Sasa umejadili hotuba hiyo na labda maudhui yako yalijengwa na zile athari ambazo huletwa na ndoa za mapema miongoni mwa watoto wa kike, na ukamaliza hoja zako vizuri. Sasa ungependa kuhitimisha insha hiyo, ungependa kutoa hitimisho la insha hiyo. Je, mwanafunzi afanye nini? Kwanza, uwe na methali moja ikiwezekana, japo si ibada, ambayo itatia hoja zako zote na kuzifungamanisha katika mkumbo mmoja. Pili, iwapo utaweza na iwapo una ule umilisi wa methali, iwapo huna usijikune kichwa. Pili, toa ushauri kwa hadhira. Wazazi wenzangu, iwapo wewe ni mzazi, ama wazazi wangu, wewe iwapo ni mwanafunzi, ningependa kuwashauri kuwa tuwapende watoto wote katika jamii, awe wa kike awe wa kiume, kwa sababu wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu na wana nafasi sawa katika jamii. Tusiwabague wakati wa kulipa karo, na vile vile tusiwabague wanapotafuta kazi katika afisi zetu hapa na pale kituo. Baada ya kutoa ushauri kwa wazazi ama wanafunzi wenzako ama hadhira ile ambayo unaizungumzia, mwanafunzi ama mtahiniwa vile vile anaweza ama ni vizuri kuwashukuru wale walioacha hamsini zao, shughuli zao nyumbani kuja kukusikiliza wewe. Toa ushauri wako. Nawashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu muhimu sana nyumbani na kuja hapa ili tuweze kusemezana mawili matatu kuhusu athari za kuwabagua watoto wa kike, ama kuhusu athari za kutowasomesha watoto wa kike, ama kuhusu athari za kuwaoza watoto wa kike mapema. Iwapo utafanya hivyo, mtahini atakuwa na mvuto wa aina fulani kwamba kweli mwanafunzi huyu ana umilisi wa kutosha wa hotuba. Kwa ufupi, hotuba ni mazungumzo rasmi yanayowahusisha watu na anayetoa hotuba hiyo. Nimesema kwamba anayetoa hotuba anaitwa hatibu. Nilisema hivyo awali, anaitwa hatibu, na wanaoketi kumsikiliza wanaitwa hadhira. Wanaitwa hadhira. Wale ni watu wanaoketi pale chini, labda kwenye viti na kumsikiliza hatibu. Muhimu kujua hivyo. Pili, nimesema kwamba ni mazungumzo rasmi, kwa hivyo yana urasmi fulani, ni uamilifu fulani. Tatu, kwamba hotuba ina vipengee muhimu ambavyo ni muhimu mwanafunzi kuvizingatia. Mathalan, tukasema kwamba hotuba zote ni muhimu kuandikwa kwa kufuata itifaki katika sehemu ya utangulizi. Kwa mfano, taja watu wenye hadhi za juu katika jamii unapokuja kwa watu wa kawaida tu. Labda niseme hivyo. Sema kwa mfano, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri wa Elimu, makatibu wakuu iwapo wapo, wageni waalikwa na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Kwa hivyo utakuwa umefuata itifaki. Ni makosa kuanza na katibu mkuu, waziri wa elimu, maana siku zote waziri kihadhi amemzidi katibu mkuu. Tukasema pia kwamba ni muhimu kujua kwamba hotuba zinapotolewa huwa zinaafiki matumizi ya wakati uliopo, na kwa hivyo kiambishi cha wakati uliopo na hutumika. Ni muhimu kujua hivyo. Tatu, tukasema kwamba hotuba nyingi angalau huweza kutumia usemi halisi. Kwa hivyo mara nyingi wanafunzi wanashauriwa kwamba watumie alama za kunukuu, ikiwa na maana kwamba insha hiyo imetolewa mtu fulani, na hivyo wewe unatoa ule usemi tu aliyosema mtu fulani, au labda ni usemi wako pia. Pia tukasema kwamba ni muhimu sana insha hizo za hotuba ziafiki matumizi ya fani mbalimbali za lugha. Mathalan, tukasema kwamba mwanafunzi atumie methali hapa na pale kwenye aya zake, atumie tashihisi. Tashihisi ni mbinu ya kuvipa viumbe visivyokuwa na uhai sifa za uhai. Naitwa tashihisi ama uhuishaji ama uhaishaji. Mbinu za kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za uhai, sifa za uhai kwa vitu visivyoishi, visivyoishi. Ni mbinu ambayo wanafunzi wengi hutumia, lakini lazima uwe na uwezo mkubwa ndio uitumie. Iwapo una uwezo huo, tafadhali usitumie. Kwa mfano, dawa za kulevya zimetukaba koo na kutunyonga, kwa hakika zimetuua. Dawa za kulevya hazina uwezo wa kumkaba mtu koo, kwa hivyo utakuwa umezipa dawa za kulevya sifa za kiumbe hai, kwamba zina uwezo wa kufanya jambo ambalo mtu anaweza akafanya.
Vile vile mwanafunzi anaweza akatumia semi na nahau. Tulichanga bia shuleni ili kupata fedha za kugharimia elimu ya Halima aliyekuwa amefukuzwa nyumbani na wazazi wake. Changa bia ikiwa na maana ya shirikiana, kuja pamoja, fanya mchango hapa na pale, ama pia ni kula kikoa. Kwa hivyo tumia semi na nahau, tumia methali hapa na pale. Kwa hakika kikulacho ki nguoni mwako, kwani Tukutu alikuwa akiuza dawa za kulevya huku akimsingizia Adili ambaye alikuwa amemwalika waishi katika nyumba moja. Kwa hivyo labda Adili amemwalika Tukutu wakae pamoja, Tukutu akaanza kuuza dawa za kulevya, kisha mwisho wa siku akashikwa Adili. Kwa hivyo kikulacho kinguoni mwako. Tumia tamathali za usemi, zitakupa ukwasi wa lugha na zitamshawishi mtahini kukutuza alama. Tukasema pia kwamba ni muhimu insha ya hotuba ifuate utaratibu unaopaswa, ama ufuate mtindo na muundo wa hotuba, kwamba kuwe na kichwa au anwani, kisha kuwe na utangulizi, sehemu ambayo huwa na maamkuzi au maamkizi, kule kuwasabahi, kule kuwajulia hali wale waliokuja kukupa masikio yao. Vile vile kuwe na sehemu ya tatu ambayo ni kiwiliwili, na nikasema kwamba sehemu hii ndiyo hubeba maudhui, ama nikasema pia haya ni yaliyomo kwenye insha yako, na tukasema kwamba sehemu ya maudhui kwenye insha ya mtihani wa kitaifa huwa na alama 20, alama ambazo mwanafunzi ni muhimu akizizoa zote katika sehemu ya kiwiliwili. Hujadili haswa kile kisa, zile hoja ambazo unawahutubia watu, huja kwenye sehemu ile ya tatu. Na mwisho tukasema kwamba hotuba lazima iwe na hitimisho, kwamba hitimisho iwe ya kuvutia kwa sababu inatoa picha ya mwisho ya mwanafunzi. Picha hii iwe halisi iwezekanavyo. Usitaje mambo yasiyowezekana duniani. Na pia picha hii ama taswira hii ya hitimisho inamwezesha mtahini kutia katika viwango fulani vya insha, labda kiwango cha A au kiwango cha J ambacho huwa ni alama 37 hadi 40. Kwa hivyo ni muhimu kufuata masuala hayo yote. Mwanafunzi ukiwa pale nyumbani, nadhani kwamba umefaidika na jambo moja au jingine. Ningependa kukupa swali la insha ambalo lilitahiniwa kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 kwenye mwaka wa 1993. Hiyo ndio mara ya kwanza insha hotuba ilitahiniwa katika Jamhuri ya Kenya, darasa la 8, mfumo wa 844. Andika swali hili ukiwa nyumbani. Andika swali hili ukiwa nyumbani, utaandika ubaoni, alafu baadaye utaandika hotuba hiyo, alafu utampa mwalimu wako atakusaishia. Wewe ni mmoja wa wanafunzi. Wewe ni mmoja wa wanafunzi. Wewe ni mmoja wa wanafunzi waliomaliza masomo, waliomaliza masomo katika darasa la 8, katika darasa la 8, katika darasa la 8, na umechaguliwa na wenzako kutoa hotuba, na wenzako kutoa hotuba, ya kuaga, Ya kuwaaga walimu na wanafunzi. Walimu na wanafunzi. Kuaga walimu na wanafunzi watakaobaki shuleni. Watakao baki shuleni. Iandike hotuba hiyo. Hotuba hiyo. Mwanafunzi ukiwa pale nyumbani, andika hotuba hiyo, na mtakapofungua shule mpe mwalimu wako, atakusaishia, na natumai kwamba utafanya kazi nzuri. Fanya utafiti wa kina pia kwenye vitabu vya ziada na kiada, ili insha yako iwe ya kuvutia iwezekanavyo. Nina dakika kama 10 hivi. Kuna mwanafunzi aliyekuwa ameomba kwamba tupitie japo kwa ufupi msamiati wa malipo, na mwelekezi wangu wa kipindi hiki amenipa dakika 10 tu kufanya hivyo. Kwa hivyo nawaomba wanafunzi, iwapo uko pale nyumbani ulikuwa umeomba kwamba mwalimu ukija pitia msamiati wa malipo, kwa haraka haraka nitapitia msamiati wa malipo. Na pia iwapo na vitabu vyako vya kiada na ziada najua vina msamiati wa malipo, pia fanya utafiti wa kina, soma kwa mapana na marefu, fanya utafiti wa uketo ili pia uwe na uelewa wako muhimu. Kuna baadhi ya msamiati ambao vitabu vingi vimeandika ambao hauwafiki msamiati wa mtaala wa darasa la 8 ama lugha ya Kiswahili kwa ufupi, maana waandishi wengi wetu tunaandika vitu tu, maana tuna kalamu na karatasi. Baadhi ya msamiati wa malipo ni kama fuatao. Kwanza kuna koto. Koto ni aina fulani ya malipo ambayo hutolewa na wazazi wanapomwingiza mwanafunzi shuleni kwa mara ya kwanza. Inaitwa kwamba ni ada ya kwanza shuleni. Labda umepeleka mtoto wako shuleni, anapaswa kulipiwa malipo fulani shuleni, labda anapaswa kulipa karo na kadhalika. Kabla hujafanya hayo yote, zile hela za kwanza utakazotoa zitaitwa koto, labda admission fee lugha ya Kizungu. Kizungu kilinipiga chenga wakati mwingine. Pili, kuna fola. Fola kwa wale wanafunzi ambao labda kwao wana watoto wachanga. Mtoto mchanga anapozaliwa huwa na malaika. Mtu ama watu watakapokuwa wakija pale kwenu kutoa shukrani, kumshukuru mama, iwapo mtu fulani angependa amshike yule mtoto alizaliwa kwa mara ya kwanza, mtu huyo atalipa fola, atalipa fola. Zaweza kuwa ni pesa ama zawadi fulani, lakini lazima atafanya malipo fulani yanaitwa fola. Fola, nadhani umeandika mahali neno hilo fola, ili mwishowe uje kulitumia. Kuna msamiati wa tatu unaitwa rehani. Unaitwa rehani. Malipo ya kitu kilichowekewa dhamana ili kikombolewe baadaye. Labda tuseme huna hela, unataka pesa, una runinga kwenye nyumba, unapeana runinga, unapewa pesa fulani, ili utakapopata pesa urejeshe, utapewa ile runinga yako. Zile hela utakazopeana zinaitwa rehani, na baadaye kitu kile hukombolewa, ikiwa na maana kwamba aliyepeana hulipa zile hela alizokuwa amelipa. Kuna arbuni. Arbuni, arbuni, baadhi ya kamusi huita advance, malipo ya kifunga kitu ili kisinunuliwe na mtu mwingine. Labda unataka kununua runinga fulani nzuri, umeiona mahali na una labda runinga ni shilingi 20,000, wewe una 15,000. Unapeleka hizi 15,000 kwa muuzaji, kisha unamwambia kwamba ile runinga akuwekee, utakapopata 5,000 ukileta atakupa runinga. Basi hizi 15 za kwanza zinaitwa arbuni. Arbuni. Kwa hivyo ukiwa nyumbani jua hivyo, ukiwa nyumbani jua, fahamu hivyo. Kuna malipo kwa ajili ya kutoa damu huitwa arshi, huitwa arshi au dia, arshi au dia. Iwapo ungependa kutoa damu utalipwa hela fulani, zile hela utakazolipwa zinaitwa dia ama arshi, malipo kwa ajili ya kutoa damu. Kuna pango. Pango baadhi ya watu huita kodi, lakini kodi ni malipo kwa chochote ambacho kimechukuliwa kutumika kwa muda fulani na wala si chako. Pango, iwapo unaishi katika nyumba ambayo si yako na mwisho wa mwezi unalipa hela fulani, usipolipa hela hizo nyumba hiyo itachukuliwa. Basi zile hela utakazolipa zinaitwa pango. Kwa hivyo ni pesa za kupangisha nyumba kwa lugha ya kawaida. Ni pesa ambazo mtu hulipa iwapo amepangisha nyumba, na iwapo atatoa kwa nyumba hiyo basi hatalipa tena. Kwa hivyo na washauri wanafunzi pale nyumbani, msamiati ni mpana, huwezi ukaumaliza, inabidi usome sana, ufanye utafiti wa kina. Njia bora haswa mimi huambia wanafunzi wangu ya kusoma ufahamu na kuelewa zaidi ni kufanya mazoezi ya kuandika insha kuhusu msamiati fulani. Kwa mfano, msamiati wa malipo, unachukua kitabu chako cha insha, unaandika labda tuseme kurasa 2 kuhusu msamiati wa malipo. Kwa mfano, unaanza hivi: malipo ni hela ambazo hutolewa kwa ajili ya kitu ama huduma fulani. Kuna malipo aina ainati, mathalan pango. Pango ni malipo ambayo, kwa hivyo unaweza ukaandika insha kurasa 3 kuhusu msamiati wa malipo na ukawa unasoma msamiati huo kwenye insha zako kila kukicha, haswa wakati huu wa likizo. Unaweza vile vile ukaandika insha kuhusu msamiati wa mavazi, msamiati wa karakana na vyombo vya ufundi, msamiati wa sebuleni, msamiati wa teknolojia ama teknohama, msamiati wa malighafi, msamiati wa aina yoyote ile, ili inafanya kazi yako ya kufanya marudio inakuwa nyepesi kuliko tu kuchukua kitabu na kuanza kusoma koto na mambo kama hayo. Kazi huenda ikawa ngumu zaidi. Kwa hivyo wanafunzi, natumai kwamba umepata jambo haswa kuhusu insha ya hotuba. Nimekuambia kwamba katika Jamhuri ya Kenya mfumo wa 844 imeletwa mara 4. Kwa hivyo huenda ikaja mwaka huu pia au mwaka ujao, mwaka ule mwingine. Muhimu ni wewe kujiandaa tu, ili iwapo swali kama hili limeletwa usikose cha kuandika, uwe na uwezo wa kuandika vyema. Nimekuwa mwalimu wako Godfrey Wanjala, mara tena kutoka shule ya La Salle maeneo ya Karen. Na Kiswahili si kigumu, usikifanye kiwe kigumu. Fanya mazoezi ya kuzungumza Kiswahili. Ukifanya hivyo, kuna baadhi ya msamiati ambao utakuwa mwepesi kwenye ulimi. Kizungu si kibaya, ila mazoezi yana tija. Andika insha fupi fupi pale nyumbani, Aya 1, aya 3, kurasa 1, mwenyewe pitia. Soma vitabu vya hadithi, vipo vingi pale nyumbani, viko kwenye maduka vipo vingi pia. Hadithi fupi fupi, haya yote yatakikuza na kukikweza Kiswahili chako. Utakifahamu na kukitambua barabara zaidi. Natumai ushauri wangu umekufaa na ukiweza kutumia kwa kina utafaidika hata zaidi. Shukran.